Abdau bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyin ursila, amma ba'd. Nasaha fupi zinazohusu kukithirisha kusoma sana Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nasaha hizi kwanza nazielekeza kwangu mimi mzungumzaji na kila yule ambaye ataisikia audio hii. Waislamu, tujitahidini kukithirisha kusoma Qur'an kwa sababu Qur'ani ina fadhila nyingi sana, bali Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo tukimbilieni kusoma sana Qur'an ndani ya Ramadhan, kwa sababu ikiwa mwezi wa kawaida mtu kuisoma harfu moja anapata 10, basi kuisoma Ramadhan ni zaidi ya 10. Kwa yule ambaye anayejua ajitahidi kuisoma na kuhitimisha msahafu, at least Ramadhani 30 amalize msahafu japo mara tatu. Walikuwa wema waliotangulia wakisoma sana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani na akihitimisha sana. Na vile vile na saa hizi kwa wale ambao hawaijui Qur'an, basi wajitahidi kujifunza hiyo Qur'ani katika maisha yoyote, haswa haswa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa vile mwezi huu ndio imeshuka hii Qur'an. Na dalili ya kwamba Qur'an imeshuka ndani ya Ramadhan, yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabi, katika Suratul Baqara aya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Lengo la Qur'an ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin minal huda wal furqan, na ubainifu kutokana na uongofu. Wa bayinatin, na ni yenye kubainisha Qur'an, minal huda, kutokana na uongofu, wal furqan. Na neno furqan wa tafsiri wanacho tafsiri kwamba ni kitenganishi baina haki na batil. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, basi atakayeshuhudia mwezi miongoni mwenu na afunge. Mahalu shahid kwamba Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, bali vile vile imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Jibril alikuwa akimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa Ramadhan, fayudarisuhu alquran, akimsomesha yeye Qur'an, kadhalika akimsikiliza Qur'an. Pamoja na kwamba hii Qur'ani imeteremka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila usiku wa Ramadhan ilikuwa Jibril akija kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimfundisha Qur'ani na kumsikiza Qur'ani. Basi mimi na wewe itakuwa ni zaidi kukithirisha kusoma, na kwa ule ambaye haijui kukimbilia kujifunza Qur'an, bali si kuisoma tu na kuifahamu maana yake na tafsiri yake. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu tafsiri wakimbilie kujifunza tafsiri katika maisha yao yote, haswa haswa mwezi wa Ramadhan. Nas'alullaha an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Wallahu a'lam.